Karibu Tuzo Online.
Kisugu alisema majina yote ya kigeni.
Ngoja ngoja tu.
Majina yote ya kigeni yafanyeje?
Yaondoke.
Yaondoke.
Swali moja dogo.
Wewe unatumia jina gani?
Simba.
Mimi natumia jina gani?
Si umesoma mwenyewe?
Pale linaandikwa Yanga au Yanga?
Soma hapo umeandikwa Ndio imeandikwa.
Yanga. Yanga.
Ndio imeandikwa.
Mimi ni Yanga. Mimi ni Yanga, wewe ni Simba.
Sisi kabla tarehe 1 naomba nimwambie kitu kimoja. Ushasoma amri 10 za Mungu?
Ndio.
Amri ya kwamba usiibe ipo ipo.
Ipo.
Usidhulumu Usidhulumu ipo ipo.
na usizini. Ipo. Ipo.
Wewe ukimwona mtu anadhulumu unajisikiaje?
Ukimwona mtu anadhulumu, unaweza ukajisikia vibaya.
Abdalla jana akawadhulumu Namungo.
Yeye sasa sio mimi. Subiri kwanza basi. Njoo kwanza, njoo basi ndugu yangu Kisugu. Subiri kwanza.
Nimesema hivi.
Wewe umeleta la kwako.
Wewe interview ya kwako.
Sawa.
Ila kwa sababu mimi najua Najua wewe mwanazuoni.
wewe usiondoke, mimi sijaongea. Sawa.
Na unajua kwamba kimekemewa kwamba usimfurahie mtu anayedhulumu.
Sawa.
Abdalla jana kawadhulumu Namungo.
Sawa, na mimi nimetoka kuzungumza hapa.
Unakubali unakataa?
Sikilize kwanza.
Ngoja, unakubali Nakuuliza mimi Ngoja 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 captain.
Nimeulizwa hilo swali. Nimesema nisikilize.
Captain, what's captain?
Mimi siungani na dhuluma.
What's captain? Kwa hiyo mwambie Abdalla mwadhulumu Namungo, mwambie.
Mimi nimwambie? Nataka nikwambie wewe.
Usiniambie mimi.
Mimi nimesema kuhusu huyo Nimesema hivi kwamba siungani na dhuluma.
Umesemaje?
Sawa? Wako watu wanaweka makundi mawili. Subiri kwanza Kisugu. Wanasema Yanga tumepewa penalti sio halali Namungo wamenyimwa penalti. Nimesema hayo makosa kama ameyafanya mwamuzi yanabaki kuwa chini ya wale wanaowasimamia waamuzi, kwamba umefanya makosa na sheria walisema watamwadhibu mwamuzi yoyote ambaye atakwenda kufanya makosa. Turudi kwenye swali ambalo ameliuliza.
Uko vizuri, uko vizuri, nisikilize, achana Salome mtanange huyo. Wewe uko na mimi unaojana leo. Wewe mpira umeangalia kuangalia?
Nilikuwa uwanjani.
Na najua katika watu wanaojua sheria namba 11. Wewe unaijua vizuri.
Ndio.
Na Soro alitenda nani, Abdalla alitenda haki kwenye penalty ya Namungo?
Penalti ya Namungo nimetoka kulizungumzia.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza captain.
Subiri kwanza.
Ushaizungumza, unaongea na mimi. Wewe umeangalia mpira?
Nilikuwa uwanjani, sio kuangalia.
Sheria namba 11 unaijua?
Ndio.
Ulivyoangalia ule mpira, Abdallah aliyepewa mamlaka ya kwenda kufanya maamuzi katika ule mpira alitenda haki kwenye penalti ya Namungo?
Sasa tuzungumze watu ambao wanafanya dhuluma hapo hapo. Subiri kwanza.
Twende taratibu, tunafika kote huko.
Kisugu.
Kwa hiyo leo Captain unashuhudia.
Kisugu. Kisugu.
Captain, ndani ya mwezi huu tuko katika mwezi wa Ramadhani. Ndani ya mwezi huu tuko katika mwezi wa Kwaresma.
Ndio.
Unakubali? Kwa nini unakataa kusema ukweli?
Sasa unaniwahi kabla sijazungumza,
Kabla sijakuwahi mpira si umeangalia?
Nataka nikupe ukweli sasa.
Wewe unafurahia dhuluma.
Kisugu, subiri kwanza. Subiri. Twazungumza hivi. Simba anacheza pale Meja Jenerali.
Hatuzungumzii Simba hapa.
Tunatafuta haki.
Hapa tuna captain, Captain, step by ngoja basi tuanze na Namungo, tutamalizia na Simba.
nisikilize. Tuangalie dhuluma. sasa huko Sasa nipe nafasi basi.
Yaani siku hizi wewe Kizinga mwalimu wa madrasa una dhuluma unaipenda.
Nisikilize Kisugu.
Unaogopa kusema?
Nisikilize.
Kisugu, bila shaka umefurahia mechi za jana.
Yusuf, usihofu, mchukulie Mariamu mkeo. Naye atapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, jina lake ataitwa Emmanuel, kwa maana Mungu pamoja nasi. Baada ya siku ya 8 kuzaliwa kwake, jina lake aliitwa Yesu. Kwa hiyo mabadiliko ya kwenye majina ni jambo la kawaida. Wewe unasema jana alicheza Simba Sports pamoja na Mwananchi, unatukosea. Mimi niliwaita wale kazi bure, lakini sasa hivi washabadilika jina, baada ya kazi bure wanaitwa wazee wa haro haro. Kwa hiyo rekebisha tena tunzo, anzia tena. Jana ulishuhudia Simba Sports akicheza dhidi ya Prison na ukawashuhudia wazee wa haro haro wakicheza na Namungo.
Watazamaji, kama alivyosema Kisugu,
Sema wewe wazee wa haro haro.
Sasa hilo jina si hapa wewe Kisugu.
Swala kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kama Simba Sports tumepata matokeo, tumefurahi.
Umeng'aa.
Ni jambo zuri, ni jambo jema. Abasi huyo decoration, mtaalamu wa kuuza spare maeneo ya Kariakoo hapo.
Hana baya.
Kwa hiyo tunapongeza sana wachezaji wetu. Namna ambao spirit yao ilikuwa kubwa, combination ilikuwa nzuri, imepelekea tupate pointi 3 na magoli 2. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu hakuna kitu ambacho Simba ikicheza hivi sasa tunachokihitaji kama kuna namna ambavyo tunapata matokeo ya pointi 3.
Ungekuwa ni mdau wa mpira wa kawaida tu ukaambiwa kwa namna ambavyo umetazama mechi ya Yanga na Namungo na Simba na Tanzania Prison, ipi ilikuwa na mvuto wa watu kuitazama?
Watu walitazama sana mechi ya Simba na Prison. Walitazama sana.
Kwa nini?
Na ndio maana walitazama kwa sababu moja, wanajua siku zote kwamba Simba akikutana na Prison panachimbika.
Lakini pili, watu hawawezi wakakataa kwenda kuitizama timu ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Ya 8 sasa hivi.
Wewe ya nane, mimi nikikuuliza nitakupa ofa. Takwimu hizo kazitoa nani?
Ukienda kwenye peji ya CAF.
Kwenye peji ya CAF. Kwa hiyo CAF wanatoa renki kabla mashindano hayajaisha. Kwa sababu tuna nisikilize basi.
Wanaweka alama pale point.
Nasema hivi, CAF wanatoa alama kutokana na namna ambavyo hatua zinavyofikia.
Ndio.
Tuende taratibu.
Ndio.
Utaratibu wa CAF ukisoma katika kanuni yao 1900 ukurasa wa 4 peji ya pili wanasema tutakuwa tunatoa baada ya mashindano ndio tutakuwa tunatoa renki za nini? Za CAF. Tuzo acheni kutumika.
Kwa hiyo msimamo tunaosoma sasa hivi huu ni wa kwetu.
Huu msimamo uliosoma ni wa Priva na Ally Kamwe, sio CAF. Msimamo wa Priva na Ally Kamwe sio CAF. Na ndugu yao Hans Rafael walikaa pale uwasibu kuutengeneza. Lakini shirikisho la mpira barani Afrika kwa maana ya CAF wanatoa takwimu zao na renki zao baada ya mashindano kufika kikomo kwa ule muhula. Kwa hiyo watu walikwenda kuiangalia timu bora. Lakini leo kwenye usajili wa dirisha dogo uliofanyika kila mmoja anajua kabisa nikienda Simba huku kushoto nitamuona Aura, kulia nitamuona Agei. Hapa nitamuona Clatous Chota Chama. Hapa katikati nitamuona Liombo. Hapa nitamuona Gomez, Suleiman Mwalimu. Wewe unaenda kuangalia wapi?
Na kwa wachezaji ulionitajia?
Yes.
Inategemeana na mechi.
Sawa. Utakwenda kuiangalia timu gani? Kwa sababu wewe umeniuliza, leti ungekuwa mtu wa kawaida. Jana hata watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia uwezo wasioona walikuwa wanasikiliza mechi ya Simba.
Na wana enjoy. Kipi kilikufurahisha sana kwenye mechi ya jana, matokeo au namna timu ambavyo ilicheza?
Yote kwa yote kwa jumla amenifurahisha. Kwanza ile entertainment football. Nilipata na pressure aina ya uwanja ambao wa Jamhuri nilivyouangalia, lakini naonekana Mwalimu Beka alikuwa kashaustadi vizuri namna ambavyo pitch imefanyaje ilivyo. Na ndio maana jana wakati ile list naiona, alafu naangalia namuona kiungo holding midfield mmoja Kagoma, nikajiuliza leo mwalimu nini? Kumbe mwalimu ameweka wachezaji wengi viungo ili kwa kuona namna ambavyo tunacheza entertainment. Uwanja uturuhusu kukimbia. Kwa hiyo kilichonifurahisha entertainment football. Lakini nimeenjoy zaidi kumuona beki wangu anakwenda kukamilisha goli la tatu. Anashindana na masweka wazee walo walo.
Watu wanasema mbona ameiba na kitambaa. Kumbe ndo maana aliiba na kitambaa.
Kaibiwa nani kitambaa?
Kachukua kwa Kapombe.
Karidhia Kapombe kumbe labda.
Kirosa.
Jambo la kuiba limetoka wapi? Tunzo.
Si lugha za mtaani. Hawa vijana wananiharibu.
Umeona Gomez? Umeona Gomez? Ana goli ngapi?
Goli 4 sasa hivi.
Nenda kawaambie. Na inshallah kwa Mwenyezi Mungu mechi moja nenda anafunga tena mechi moja.
Kisugu Selemani Mwalimu amezaliwa upya.
Ni mchezaji mzuri.
Alikuwa anakosa sana nafasi.
Sisi leo Simba yuko kwa mkopo yule mchezaji. Tumemchukua kutoka wapi? Wydad, mmoja katika vilabu kubwa barani Afrika. Leo ukifika mahala ambako ukiona timu Wydad inamchukua mchezaji, maana yake mchezaji ana kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi naamini uwezo wake, na ndio maana kwa Simba Suleiman Mwalimu Gomez, na nina imani naye kuna vitu vikubwa atakuja kufanya katika Simba. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na dhamira yake ambayo ninaijua, anakwenda kuwa mfungaji bora wa ligi ya NBC mwaka huu.
Selemani Mwalimu.
Yes.
Kuna jitu linatisha sana huko kwa wananchi. Anaitwa Depo.
Ana magoli 3, penalti 2. Ndio huyo au sio huyo?
Sasa penalti nazo magoli.
Tunzo, usiwe mnafiki.
Kuna watu wanakosa penalti Kisugu.
Ngoja. Tunzo, mwaka jana nina ushahidi. Kuna mtu ulikwenda kumuhoji swaiba wako. Na moja maswali ulimwambia mbona unalingia mchezaji ana penalti nyingi, sio wewe? Ahua. Kama ngoja tu.
Niliwawakilisha
Kwa hiyo penalti akifunga Depu zina thamani. Akifunga mchezaji wa Simba zina thamani. Wewe mwaka jana ulizikataa kwa Ahua, sio wewe?
Sikuzikataa, nilisema watu wanasema huwa ana penalti nyingi.
Kwani penalti idadi yake ngapi ambayo mchezaji anataka uwe nazo?
Na mimi ndio nikawatetea nikasema wanasema ana penalti nyingi, lakini
Acheni waandishi wa habari. Kuna muda mwingine jaribuni kutengeneza mpira kwa maslahi mapana ya taifa hili. Huyo Depu mnayezungumzia anashindana na mchezaji man of the match wa jana kwenye magoli. Striker gani wa alo alo ambaye ana magoli zaidi ya 4? Mastrika wote wa kuwepo pale kwa alo alo wanashindana na Ruk Zederuk Lushaim. Ana magoli 3 brother.
Wamesema halitaki huko. Mwananchi kapita.
Wewe captain wa mashabiki. Wewe unaitwa mzee halo halo sasa hivi.
Wamesema halitaki hilo jina. Hilo jina wanalikataa hapa hapa mapema. Halitaki hilo.
Na kuheshimu sana. Na kuheshimu kama anavyomheshimu yule jamaa ambaye ametukosea adabu. Ambaye mmemtuma aje atutoe kwenye njia lakini hatutoki. Nikwambie hilo jina la halo halo. Naomba wachane nalo. Dakika moja, vinginevyo nitachukua mamlaka.
Nataka nimwambie Kizinga, mdogo wangu nampenda sana. Na bahati mbaya hana historia football. Lakini moja katika vilabu wenye majina mengi duniani ni hawa.
Wakina nani?
Hawa wameitwa 44 wakati huo Kizinga bado.
Bado nini?
Wameitwa kanda mbili wakati huo kina Kizinga bado. Wameitwa kina Mwajuma Ndala ndefu bado Kizinga. Wameitwa Gongowazi Kizinga bado. Kweli Kizinga, Mwajuma Ndala ndefu.
Nani?
Nyinyi. Mkaitwa Gongowazi nyinyi.
Na nani?
Na sisi Simba.
Sasa kumbe nyinyi ndio mmetuita.
Na juzi juzi niliwapachika jina, nikawaita hawa kazi bure.
Wewe
wamekwenda kuondolewa kwenye mashindano Guantanamo.
Kwa kazi yako wewe ni kutupa si majina. Sio kucheza mpira, utufunge. Kati ya kutufunga na kutupa majina umechagua kipi?
Na leo hii wanaitwa wazee halo halo.
Umetupa majina.
Halo halo Kizinga ulitaka.
Hilo jina namwambia kuanzia sasa hivi. Achana nalo. Mimi nachohitaji wewe unipe challenge kwenye mechi ya tarehe 1. Njoo. Ni aibu kubwa katika tangu nimeanza kuzaliwa Kisugu anajua.
Moja katika watu ambao mimi nawaamini kabisa.
Pokea onyo.
Nawaamini kabisa katika watu ambao mimi nawaamini. Mdogo wangu Kizinga, hususan katika mambo ya dini anafanyaje? Anajua. Hivi Kizinga yuko umri huu. Mwanadamu akiumwa sana dalili za kufa unazijua usijui?
Mwanadamu akiumwa sana.
Dalili za kufa ukimwangalia yule mgonjwa unazijua usijui? Kwa taaluma Mungu aliyokupa.
Sasa ina depend na mambo mawili.
Sikiliza swali Kizinga.
Ndio, kuna dalili unaweza ukaona huyu hapa anaondoka.
Ndio swali langu nakwambia kwa utaalamu aliokupa wewe Mungu.
na huyu Sasa kuna kumjua au kutokujua. Mimi nilikuwa nakuja nilikuwa nasema tangu nimezaliwa sijawahi kuona Simba na Yanga inakwenda mechi 6 mfululizo, mtu anakufunga na kuadhibu. Ni aibu. Kisugu.
Yawezekana Kizinga Inawezekana Kizinga akawa mbali, lakini historia ya Kisugu sio historia nani?
challenge kwenye mechi.
Ya Kizinga. Kila mwanadamu anatengeneza historia ya kwake. Yeye inawezekana hajaona mechi 6 namkubalia hilo, lakini yeye muulize ameona kwamba Yanga kapigwa goli 6 na Simba, shawahi kuona?
Shawahi kuona?
Sijaona.
Nilisikia. Mzee imetokea kutokea? Imetokea eh? Ukiacha hiyo miaka 12, miaka 7 Dar es Salaam Young Africans akipata matokeo kwa Simba ni suluhu. Aliwahi kuiona hiyo?
Miaka 7?
Eh.
Akipata matokeo?
Suluhu. Wallahi nakwambia.
Suluhu sisemi ya mchezo.
Kizinga, wewe mpira umeanza juzi.
Hapana, sio
kila mmoja na historia yake kwenye football.
Kisugu.
Kizinga, ukiona hii mashine isogelee utashuka wewe nenda tu.
Mimi nachokwambia Kisugu, acha majina. Wewe tupe challenge uwanjani, utajaza majina hata 1000.
Kizinga, sisi tunakuja Guantanamo.
Njoo karibu.
Si mnaitwa Guantanamo?
Yeah.
Sisi tunakuja gereza la Guantanamo.
Ni gereza.
Na gereza la Guantanamo ndio gereza kubwa ambalo liko nafikiri Brazil eh?
Liko Hapana.
kati ya Brazil au Italy? Guantanamo.
Guantanamo liko Amerika huko.
Umeona vizuri?
Liko Ulaya, tuseme tu Ulaya.
Ukimwona mtu kafanikiwa kwenye Guantanamo, maana yake wanakwenda kwa nani? Bingwa.
Akifanikiwa kutoka hana makosa wewe.
kwa Guantanamo Hana makosa.
Hafai.
Unaweza kukubaliana na mimi Al Ahly katoka Guantanamo?
Yeah, ameonekana ni mfungwa, ameonekana ni mtu ambaye hana makosa.
Hana makosa.
Yeah.
Kati ya Yanga na Al Ahly aliozalilika Guantanamo nani?
Hakuna aliyedhalilika kwa sababu ile si gereza. Ukitoka, sisi ndio wamiliki wa gereza. Tumesema ukitoka kwenye hili gereza basi wewe ni mtu ambaye huna makosa. Miongoni mwa watu ambao wametoka salama katika gereza lile ni National Ahly. Mimi nimeomba tu wa Yanga. Kwa nini Simba ambaye ni mfungwa sugu anapelekwa katika vigereza vidogo, anapelekwa Ukonga, Segerea? Hawa watu wengine wanakuja wanaitwa Guantanamo wasiokuwa na hatia sana. Kwa nini huyu mfungwa sugu asiletwe hapa? Na ombi letu viongozi wamelisikia sana.
Tunzo, nataka kuongea kwa mara ya mwisho ni mwambie mdogo wangu Kizinga ajaribu kukaa kuangalia historia ya football, alafu akae kwenye vyombo vya habari hivi azungumze. Historia dhahiri shairi inaonyesha mwenye Zanzibar ni Simba
kuliko Yanga.
Mpaka sasa hivi moja katika timu ambayo hayana majina ya asili ni haya. Hapa imeandikwaje? Sasa angalia mtaani hapa. Pameandikwaje Kizinga?
Young Africans.
Hili jina la Kiswahili la Kizungu?
Young Africans la kizungu hili.
La kizungu.
Yeah.
Mzee Karume 71 alitoa amri gani kwa vilabu vyote wanatumia majina ya kizungu?
Alitoa amri
gani kwa vilabu vyote wanaotumia majina ya kizungu?
Kisugu alisema majina yote ya kigeni.
Ngoja tu.
Majina yote ya kigeni yafanyeje?
Yaondoke.
Yaondoke.
Swali moja dogo.
Wewe unatumia jina gani?
Simba.
Mimi natumia jina gani?
Si umesoma mwenyewe?
Pale linaandikwa Yanga au Yanga?
Soma hapo umeandikwa Ndio imeandikwa.
Yanga. Yanga.
Ndio imeandikwa.
Mimi ni Yanga. Mimi ni Yanga, wewe ni Simba.
Sisi tunakwenda Zanzibar nyumbani ili kuona namna ambavyo tunakwenda matokeo. Nashukuru sana waandishi wa habari.
Kisugu, ngoja kwanza. Jana Ahmed Ally anasema anashukuru sana Mwenyezi Mungu, Simba imecheza mpira safi, magoli safi na penati halali. Kuna watu hawakupata penati halali.
Yanga wazee wa roho wamebebwa jana na mwamuzi. Na hili nitalisema dhahiri shahiri kwa sababu football ni mchezo wa wazi. Na bahati mbaya, bahati nzuri sasa hivi teknolojia imeongezeka kwa kubwa zaidi. Dakika 2 goli linafungwa, sekunde hiyo hiyo dunia inaenda kuliona na kwenda kutafsiri. Sheria za mpira wa miguu ziko wazi. Sheria namba 11 ukienda kujadili vizuri. Mwamuzi hakutafsiri sheria kama namna ambavyo inafanyaje inavyohitajika. Hatuwezi kujua kwa bahati mbaya makosa ya kibinadamu au kwa makusudi. Lakini kinachotufikirisha waliokwenda kuwasaidia jana wasifungwe au wasisuruhu ni wazee wa haroharo.
Na mnaelekea kwenye dabi.
Sasa wazee wa haroharo wao jana wamefaidika kwa mwamuzi kwenda kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Hayuko mwana Yanga yoyote duniani mwenye akili timamu akakataa kwamba ile Namungo sio penalti halali kiasi kwamba Namungo akafanyaje? Kanyimwa. Wote wanajua, mpaka Swebangu anajua pale, nisikia naongea pale baada mwanzo pale. Tulikaa kwa kijua anasema bwana tuko nje ya mic usiende kutusema Kisugu lakini tumebebwa.
Wewe umetoa siri.
Wanasema wenyewe.
Kwamba kimoyo wanakubali tu.
Hao ndo wazee wa haroharo hao.
Kwa jana wamebebwa.
Yes, bebwa. Sio jambo ambalo akifichwa mbebwa. Lakini inshallah kwa sababu football yaliyopita si ndio tugange yajayo. Sisi kama Simba tutaangalia mambo yetu, inshallah tutakwenda kupambana, tutapata point 3 zile Dodoma Jiji.
Wanasema kiwango cha jana ni mtego kuelekea tarehe 1. Sio kiwango chao.
Kama wanatega waendelee kutega. Waendelee kutega.
Na nyinyi mpo tayari kutegwa?
Wao si kuna mtu anamtega? Tunakwenda kucheza Guantanamo. Waambie tu sisi sio people, sisi sio vilima. Sisi ni people. Tutakutana.
Mechi inayofuata dhidi ya Dodoma huku dhidi ya JKT.
Yes. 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 Sisi tutapiga Dodoma Jiji katikati ya mji.
Mnaonekana mna raha sasa hivi.
Tuko vizuri. Entertainment football inapigwa. Kila mmoja anashuhudia. Moja katika mambo ambayo mimi nafarajika, nikwambie ukweli tu ndani ya moyo wangu, kumuona Selemani Mwalimu Gomez akiwa na score.
Alipitia wakati mgumu sana mwanzoni pale.
Licha wakati mgumu, wako mashabiki wa Yanga walimzungumzia vibaya. Wengine mashabiki wa Yanga alifika hatua kuambia huyu Suleiman Gomez ni mtu wa kawaida. Lakini leo Gomez anakwenda kuadhirisha kwamba ana uwezo mkubwa. Na inshallah sisi kama mashabiki wa Simba tutaendelea kumpa support na endelea kufanya vizuri zaidi.
Kwa Simba hii mpo tayari kwa ajili ya tarehe 1?
Tuko tayari kwa ajili ya ubingwa.
Aha, nyinyi mnawaza ubingwa sio tarehe 1? Mnawaza mbali sana.
Karibu itafika inshallah. Sisi tuko tayari. Focus yetu, target yetu ni kwenda kuwa mabingwa wa ligi NBC na inshallah kwenda kuwa mabingwa mwaka huu.
Bwana, kila laheri.
Asante, niwashukuru sana. Suleiman Mwalimu anaendelea kufunga.
Au anafunga mfungo.